Na tuko katika kituo cha tatu cha wilaya ya Namtumbo, kituo cha afya Mputa. Tunaendelea na zoezi letu lile la kutoa huduma ya magonjwa ya moyo ambayo inafanywa na madaktari bingwa kutoka katika taasisi ya moyo ya Jakaya Mrisho Kikwete iliyopo Muhimbili, Dar es Salaam. Hapa tupo katika kituo cha nne cha tatu, na kazi iliyofanyika tunawashukuru sana madaktari katika siku zote nne katika vituo viwili vilivyofanyika katika hospitali halmashauri ya wilaya Namtumbo, lakini pia kituo cha afya cha Lusewa. Tumeshawaona wagonjwa 696 mpaka sasa hivi, na waliofanyiwa vipimo vya echo, kipimo cha moyo kuangalia hali halisi ya magonjwa ya moyo au hali halisi ya moyo ya wananchi wetu inavyofanya kazi, kinachoitwa echo ni 519, na kipimo cha ECG kinachotambua umeme wa moyo unaosukuma moyo kufanya kazi na mishipa ikapeleka damu vizuri katika maeneo yote ya mwili wa binadamu ni 141. Kwa hiyo jumla yake wote ni 696. Sasa kazi hii leo tunaendelea hapa kituo hichi cha afya, na watu wameshaanza kujitokeza asubuhi hii, mpaka sasa hivi wameshafika watu 161 ndio wamerekodiwa na wanaendelea kupata huduma hapa ndani. Kwa hiyo tunaomba kusisitiza kwa wananchi wote katika eneo hili, kata ya Kitanda, kata za Hanga, kata za Namabengo, Mputa yenyewe, wafike kupata huduma hii. Ni bure kabisa. Huduma hii inatolewa bure ya wagonjwa wote watakaohudhuria hapa. Tunaomba mfike. Lakini pia katika maeneo tuliyopita, madaktari wamegundua pia kuna wagonjwa wengi wenye BP za juu, hypertension. Sasa hizi ndio zinazotoa ashiria kwenda kuathiri mioyo, kwa sababu BP ikiwa kubwa sana, misuli ya moyo inafanya kazi sana, matokeo yake moyo unaupanua na unauathiri moyo, ndio yanatokea shida za magonjwa ya moyo. Kwa hiyo wale wote ambao wana hali ya juu ya hypertension ni vema wakawa wanakuja kuhudhuria. Wakigundulika tu kwamba wana BP zilizokuwa juu, tunawashauri wote wafike katika vituo vyetu vya afya.
Naitwa Dr. Baraka Yesaya Ndelwa, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambayo ipo Muhimbili, na leo hii tupo hapa kata ya Mputa katika wilaya ya Namtumbo ambayo ipo katika mkoa wa Ruvuma. Tunaendelea na hili zoezi ambalo tumelipanga kulifanya kwa wiki moja ambalo litaishia kesho. Tangu Jumatatu ndo zoezi letu lilianza. Tulianza na pale tulianza kwa kufanya hili zoezi pale katika hospitali ya wilaya ya Namtumbo, na hadi sasa hivi tunavyoongea tumeshapitia sehemu tatu, ambayo ya kwanza ndio ilikuwa hiyo wilaya ya Namtumbo, lakini vile tulienda eneo lingine ambalo linaitwa Lusewa, na leo tupo hapa kata ya Mputa. Na katika zoezi hili hadi sasa hivi ninavyoongea tumeshaona wagonjwa wapatao 696. Na tukumbuke kwamba zoezi hili ni katika kufanya upimaji wa awali wa magonjwa yanayohusiana na ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tumeshaona wagonjwa 696, na katika hawa tumegundua kwamba asilimia 71 ambayo sawa na wagonjwa 496 ni wagonjwa ambao wamegundulika kuwa na pressure, na katika wagonjwa wenye nani ambao tumeona hao ambao wamegundulika kwa mara ya kwanza ni asilimia 47. Lakini vile vile tumegundua kwamba kuna wagonjwa ambao ni asilimia 32 ambao ni sawasawa na wagonjwa 222. Hawa tumegundua kwamba wana matatizo ya kisukari. Lakini vile vile tumegundua wagonjwa ambao wana matatizo ya mfumo wa chakula ambao mara nyingi unaweza ukachanganya na tatizo la moyo ambao tumegundua ni asilimia 37. Kwa hadi sasa hivi tunavyoongea zoezi linaenda vizuri. Tumeweza kutoa rufaa ya wagonjwa watano kuelekea taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, lakini vile vile tumeweza kutoa rufaa kwa wagonjwa wengine Ambao watatibiwa katika hospitali za hapa hapa mkoa wa Ruvuma. Mfano hospitali ya mkoa wa Ruvuma ya serikali, lakini vile hospitali ya mission ya Peramiho.
Mheshimiwa Mbunge, hiki ni kitu hakijawahi kupatikana. Hiki ni cha ajabu kwa maajabu. Hasa mimi kupatikana kitu kama hiki kunielekeza ndani ya moyo wangu una tatizo 1 2 3. Siwahi kutegemea kwa sababu Muhimbili siwezi kufika. Kwa kweli ni mtoto lakini unayefanya ni mazito zaidi. Mimi nikushukuru sana. Mimi leo nimetibiwa dawa zangu hizi. Kwanza naheshimika mpaka anapewa mtu wa kunisindikiza na dawa. Hili ni maajabu haijawahi kutokea.
Unaheshimika mpaka unapewa na
Mpaka ananipa dawa mtu kunisindikiza, msindikize na dawa zake ili aende anakokwenda. Mwenyezi Mungu akubariki. Bwana Vita Kawawa, kuwa mbunge wa jimbo la Namtumbo. Miaka 5 tulionayo na tunakuthibitisha miaka 5.
Mimi naitwa Sandali Mtuma. Nimefika hapa kuja kupima afya yangu. Nimepima. Sasa naishukuru serikali kwa mpango huu, usirudie nyuma. Kwa kweli sisi wachovu humu vijijini tunapata matatizo mengi sana, lakini kwa mpango huu serikali na ninayoomba iendelee kuja kutusaidia.
Wewe unasumbuliwa na nini?
Mimi nasumbuliwa na moyo. Naiona kwamba toka umenianza huu ni mwaka wangu wa kwanza, ndio maana nimefika hapa kuja kupima. Nimepima, nimeambiwa kwamba nina pressure.